Hamisa Mobetto azidi kumchanganya na kuweza kumpagawisha Diamond Platnumz. Bwana, kama wewe bado hujajiunga nasi na wakati ndio huu sahihi wa kuweza kujiunga nasi kwa kusubscribe ili usipitwe na kuachwa nyuma na habari exclusive package kama hizi za kina Mobetto na kina Diamond. Umbea wote pamoja na udaku utaupata hapa hapa ndani ya Bongo Matukio TV. Cha kufanya wewe ni kuweza kusubscribe, kulike pamoja na kukaa nasi hapa hapa tukikusogezea taarifa pamoja na habari zote zinazoendelea kuvuma na kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa inafahamika wazi kwamba Diamond pamoja na Hamisa walishawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mapenzi hayo hayakuwa ya kitotototo. Kama unavyojua bwana Nasibu akishakuwa kwenye mahusiano basi bata na namna ambavyo enjoyment zinakuwa nyingi, wana enjoy yani mpaka watu waseme wenyewe. Sasa tuliona pia wakati wakipendana maisha yao yalivyoenda, kila mmoja alikuwa akifurahia na kuenjoy kapo yao. Lakini sasa kubwa ni kwamba Hamisa bwana sasa hivi anaonekana kuzidi kuwaka na kung'aa kiasi kwamba mpaka Diamond ameingia kwenye upande wa comment na kuweza kuweka vimaua fulani vya ishara kwamba amekubali, yeye mwenyewe amebro mapigo. Sasa comment hii ya Diamond imeonekana kama mbona kama kuna kitu kati yao. Sasa walimwengu bwana, kama tunavyojua hawanaga dogo, wamekuja kwenye mitandao na kuanza kila mmoja kuzungumza yale ambayo anafikiria kwenye kichwa chake. Wapo walodai dada yetu Zuchu bwana anapigwa, mwingine wakadai kwamba Diamond Platnumz anajaribu kutengeneza kama kiki, huenda kuna nyimbo anataka kuachia. Yaani kila mmoja hapa ukitazama ameongea la kwake. Sasa wewe kama shabiki mpendwa na mfuatiliaji wa Bongo Matukio, ni wakati wako na wewe unafikiri ni nini ambacho kinaendelea. Basi sehemu ya majadiliano ipo, sisi kazi yetu ni kujadiliana na kuona kwamba nini hapa kinawezekana kikawa ni cha kweli. Basi dondosha komenti yako hapo chini ndefu kabisa, sisi tutapita nayo na kudiscuss kwa pamoja. Kumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tumia wakati huu kusubscribe, lakini pia kulike pamoja na kushare ili usipitwe na habari za moto kama hizi hapa hapa.